Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas amesema Israel imevuka mistari yote mekundu kwa kulenga hospitali ya Al Hilal Arabu huko Gaza na kulitaja shambulizi liloua takriban watu 500 kuwa mauaji ya kivita ambayo hayawezi kuvumiliwa. Rais Mahmoud Abbas amesema hakutakuwa na mazungumzo yoyote isipokuwa kusimamishwa vita. Israeli imevuka mistari yote mekundu. Hatutaondoka wala kuruhusu mtu yoyote kutufukuza katika ardhi yetu, rais huyo alisema. Mamlaka za afya katika ukanda wa Gaza unaotawaliwa na Hamasi zimesema shambulio la anga la Israel lilisababisha mlipuko mkubwa, huku jeshi la Israel likihusisha mlipuko huo na kurushwa kwa maroketi na makundi ya kigaidi ya Palestina. Rais Mahmoud Abbas alikuwa Jordan kwa mkutano na rais wa Marekani Joe Biden, Mfalme Abdallah wa Jordan na rais wa Misri Jenerali Abdul Fattah al-Sisi, lakini amejiondoa kufuatia shambulio hilo. Hata hivyo, baadaye Jordan nayo ilitangaza kufuta mkutano huo na viongozi wa Marekani sawa na rais wa Misri Jenerali Abdul Fattah al-Sisi. Rais Biden ambaye amezuru Israel pekee ameahirisha ziara yake kwenda Jordan, ikulu ya White House imesema. Safwat Al-Hut wa shirika la Al Jazeera akiripoti kutoka Gaza amesema wengi wa wahanga wa shambulio lililofanywa na Israel kwenye hospitali hiyo walikuwa wanawake na watoto. Amesema idadi ya waliofariki inatarajiwa kuongezeka kwani miili mingi haijatambuliwa. Hospitali kadhaa zilipokea maonyo kutoka kwa Israel kuhama katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, hospitali zinakusudiwa kuwa salama na zisizo na mipaka ya mashambulizi. Hata hivyo, huko Gaza kanuni hiyo haizingatiwi, Halut alisema. Ashraf Al-Kira, msemaji wa Wizara ya Afya huko Gaza, aliambia shirika la Al Jazeera kwamba hospitali Al Arabu ni miongoni mwa hospitali za kihistoria inahusishwa na kanisa la Anglican. Tukisalia katika taarifa hizo, na sasa tuelekee huko Tel Aviv, Israel, ambapo rais wa Marekani Joe Biden amesema mlipuko katika hospitali ya Al Hilal huko Gaza inaonekana umesababishwa na makundi ya kigaidi ya Gaza na sio serikali ya Israel. Nimehuzunishwa sana na kukasirishwa na mlipuko katika hospitali ya Gaza. Kulingana na kile ambacho nimeona, inaonekana lilifanywa na timu nyingine na sio wewe, Waziri Mkuu Bibi Netanyahu, Biden alisema na kuongeza kuwa kuna watu wengi huko nje ambao hawana uhakika na hili. Biden alimwambia Netanyahu kwamba yupo Tel Aviv kwa sababu rahisi sana na kwamba anataka watu wa Israel na watu wengine kote duniani kujua mahali ambapo Marekani imesimama. Biden amesisitiza kwamba Hamas iliwachinja wa Israel pamoja na Wamarekani 31. Wamefanya maovu na ukatili ambao unafanywa na ISIS inaonekana kuwa ya busara zaidi, alisema na kuongeza, Hamas haiwakilishi watu wowote wa Palestina na imewaletea tu mateso. Biden amesema Marekani itahakikisha Israel inapata kila inachokihitaji ili kujilinda. Wakati hayo akijiri, mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi amesema Hezbollah itakabiliwa na mashambulizi makubwa iwapo itafanya kosa kwa kuisaidia Hamas. Hii ni vita kwa ajili ya nchi yetu, raia wetu, uhuru wetu na mustakabali wetu, mkuu wa wafanyakazi wa IDF Luteni Jenerali Herzi amesema wakati wa mazungumzo na maafisa wa kamandi ya kaskazini. Wakati hayo yakijiri, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema hakuna anayeweza kuzuia vikosi vya Kiislamu vya kimataifa ikiwa Israeli itaendelea na mashambulizi yake kigaidi huko Gaza. Iwapo jinai za utawala wa Kizayuni zitaendelea, Waislamu na vikosi vyao watakosa subira na hakuna ambaye anaweza kuzuia, kiongozi mwadhamu Ayatollah Ali Khamenei alisema na kuongeza, milipuko ya mabomu inapaswa kukomeshwa mara moja. Mataifa ya Kiislamu yamekasirishwa sana na hatua hiyo. Haijalishi utawala wa Kizayuni utafanya nini, hauwezi kufidia kushindwa kwake kwa kashfa ambayo itapata, Ayatollah Ali Khamenei alisema. Serikali mjini Tehrani imekuwa ikionya mara kwa mara kwamba mashambulizi ya ardhini yatakabiliwa na jibu la haraka na kusababisha hofu ya mzozo mpana ambao unaweza kuvuta wapiganaji kutoka nchi nyingine. Kiongozi mwadhama Ayatollah Ali Khamenei amesisitiza msimamo wa Iran katika kuita kampeni ya anga ya Israeli dhidi ya Hamas kuwa ni mauaji ya halaiki na akahimiza kufunguliwa mashtaka kwa serikali ya Israel dhidi ya raia waliouawa huko Gaza. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.